Ndio tumewaita hapa mchana mapema tukubaliane. Mnajua tuko na changamoto katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mlioketi hapa, tuko na watoto nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Wengi wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree wengine, lakini tatizo kubwa ni ajira. Ndio watoto wanaenda wanapotelea kwa pombe, wengine wanapotelea kwa madawa, wengine wanapotea kwa sababu makosa siyo yao, wamekosa namna. Na mzazi amefanya ile ilikuwa inawezekana kwa mzazi, amempeleka shule, amemsomesha, ameuza mitumba, ameuza mboga, ameuza ile alikuwa anauza mpaka mtoto amesoma. Tumesema mwaka huu jameni, tumeongelelea mambo ya ajira ya vijana katika uchaguzi zote, tumeongelea hiyo miaka nenda miaka rudi. Tumesema mwaka huu kazi ya kwanza tunataka kufanya ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wa Kenya.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school. So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency. So tuko na plot hapa. Yes.